Ndugu wanahabari, tumeitana hapa leo ili tuweze kupeana taarifa kubwa na muhimu kwa ustawi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Napenda kuchukua nafasi hii kuwafahamisha kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepata heshima kubwa katika nchi anayoiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupokea wageni na kufanyika kwa mkutano mkubwa wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu, mkutano ambao utafanyika tarehe 26, tarehe 25 na tarehe 26 Julai mwaka 2023 kwenye ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere JNICC Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, nitumie pia nafasi hii kuwaeleza yafuatayo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa maslahi mapana ya mkutano huu mkubwa unaotarajiwa kufanyika hapa kwetu nchini. Ndugu waandishi wa habari, ugeni huu ni wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, lakini ugeni huu una manufaa makubwa sana kwa jiji na mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Afrika yote itakuwa katika mkoa huu. Mkutano huu pia una agenda kubwa moja au kauli mbiu yake. Kauli mbiu ya mkutano huu ni ukuaji wa uchumi imara kwa nchi za bara la Afrika katika kuongeza tija kwa vijana kupitia kuboresha ujifunzaji na kukuza ujuzi. Niseme kwamba ugeni huu, kama nilivyokwisha sema awali, ni wetu sisi katika jiji hili la Dar es Salaam, ambapo Afrika inalitumia katika kuhakikisha azimio juu ya hali ya ufanyaji kazi wa kizazi cha Kiafrika unaimarika kwa manufaa ya bara letu la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Tanzania ni nchi ya mfano kwenye mambo mengi na imetumika tena kwa mara nyingine kuunda azimio la Dar es Salaam juu ya rasilimali watu. Tutumie muda huu kumpongeza kwa dhati kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada na heshima kubwa ambayo ameendelea kujenga taswira njema ya nchi yetu kwa nchi zingine za Afrika na hata nchi zingine za mabara mengine. Ndugu wanahabari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, toka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoingia madarakani, ni ukweli usiopingika kwamba amewekeza nguvu nyingi sana katika kubadili na kukuza taswira ya nchi kimataifa, na faida zake sasa tumekwishaanza kuziona kwa kupitia mkutano huu mkubwa ambao utafanyikia hapa kwetu Tanzania. Mfano mojawapo ni huu kupitia mkutano huu mkubwa wa rasilimali watu wa bara la Afrika uliofadhiliwa na Benki ya Dunia na ambao unafanyika kwa heshima kubwa katika jiji hili, na ndiyo maana leo nazungumza na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ili waweze kufahamu manufaa na tija kubwa ya mkutano huu kwa maslahi ya kiuchumi katika mkoa wetu. Napenda pia kuwataarifu wakazi wenzangu wote wa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla kwamba mikutano hii ni sehemu ya utalii na ndiyo hasa kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akikihamasisha, na ujio wa wageni huu ni muhimu katika kujenga utalii wa mahoteli, utalii wa fukwe, utalii wa vyakula vya Kitanzania pamoja na utalii mwingine. Kwa mantiki hiyo, tutakuwa na wageni wasiopungua 1200 ambao watakula, watalala na kutembelea maeneo mbalimbali. Kwa nipende pia kuchukua nafasi hii kuwapa taarifa hii wana Dar es Salaam wote kwamba sasa ni muda wa kutumia fursa hii kuweza pia kukuza mapato yetu na kukuza uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ili wageni wanaokuja Dar es Salaam waondoke wakiwa na picha nzuri, ni muhimu nasi tukaonesha taswira nzuri katika kuwapokea wageni wote. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, lengo la serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kuwa kila mgeni anayekuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam katika matumizi yake ya fedha anaacha dola, ili nasi tuweze kunufaika kama sehemu ya kukuza uchumi wetu. Ndio maana tumehamasisha wazalishaji na wajasiriamali mbalimbali kuweza kushiriki katika maonesho na kuuza bidhaa zao katika viwanja hivi ambavyo mkutano huu utakuwa unaendelea. Maeneo yale yote tumeweka mabanda kuonesha bidhaa ambazo zinaonyesha uzalishaji, zinaonyesha utamaduni, zinaonyesha pia mila na ari ya Wanaafrika na hususani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nia ni moja, kila mgeni kuacha dola Dar es Salaam ili kukuza uchumi wa mkoa wetu. Ndugu wanahabari, napenda pia kuwataarifu kwamba mkutano huu ni muhimu na umuhimu wake ni hasa Benki ya Dunia kuona ama imeona iandae azimio la Dar es Salaam kuhusu masuala ya rasilimali watu ya bara Afrika kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na zipo sababu muhimu kadhaa kama zifuatazo. Tanzania ni nchi ambayo inaongoza kwa amani, na masuala haya ya kupanga mikakati ya kujenga agenda muhimu kama rasilimali watu yalihitaji nchi yenye utulivu na watu kusikilizana, na kwa mantikio Benki ya Dunia ikaona iombe Tanzania iwe ni mwenyeji wa mkutano mkubwa wa heshima kutokea katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tusikae kinyonge, kwa sababu nchi yetu inaonwa katika dira ya kimataifa, na ndio maana imepewa heshima kubwa, na hii yote ni kutokana na uongozi bora wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Sababu ya pili ni kwamba Tanzania kama zilivyo nchi zingine za barani Afrika ina vijana wengi ambao hawana ajira. Hivyo azimio la Dar es Salaam litakwenda kujifunza kutokana na namna serikali yetu inavyopambana na changamoto za ajira za vijana, inavyoweza kutumia mbinu za Tanzania katika kulijenga bara Afrika. Na kwa mantiki hiyo niwadokeze kwamba tuna sifa ya kutengeneza vijana kupitia VETA, vyuo vya ufundi, ujenzi wa kimkakati na miradi mikubwa inayoendelea kama SGR na mingine ambayo imeendelea kufanyika hapa kwetu Tanzania. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Rais pia ameonyesha mfano mkubwa kwa kutenga 10% ya mapato katika halmashauri zetu zote nchini na ambazo zinakwenda kusaidia vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Huu ni mfano mkubwa ambao pia imekuwa ni chachu kwa mataifa mengine ya Afrika kuweza pia kuja kujifunza zaidi katika nchi ya Tanzania. Lakini sababu ya tatu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesimamia na kuendeleza sera ya elimu bure kwa shule za msingi na sekondari, na kama mkakati wa kuzalisha wataalamu ambao serikali yetu imewekeza kuhakikisha kila mtoto wa Tanzania anapata elimu ya msingi na sekondari. Na hii ndiyo maana halisi ya rasilimali watu wanaoweza kuwa na tija leo na hata kesho. Na nyote nimeshahidi kwamba sekondari za kata zilivyoleta mapinduzi makubwa nchini Tanzania imeweza pia kuwa chachu kubwa ya kupata rasilimali watu wengi, kwa maana vijana wenye elimu, lakini zaidi pia ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kubadilisha sura ya uchumi na kuwa ni uchumi imara zaidi. Hili ni jambo la maboresho ya elimu. Hili jambo la maboresho ya elimu nchini limekuwa ni kitu kikubwa barani Afrika, kwani nchi yetu ya Tanzania imeweza kuheshimika Afrika na duniani kote kwa ujumla, na hivyo ndio maana mkutano huu unafanyika hapa kwetu nchini, na hilo pia likiwa ni somo mojawapo kwa nchi zingine za Afrika. Ni dhahiri zinakuja nchi kujifunza Na kuandaa mwongozo mpya wa Afrika ambao utajulikana kama Azimio la Dar es Salaam, yaani Dar es Salaam Declaration, katika kwenda kuijenga upya Afrika ambayo itakuwa sasa na nguvu kazi nzuri kwa maslahi mapana ya bara lote la Afrika. Na sisi ndio Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, niendelee kutoa wito kwamba Watanzania na hasa wana Dar es Salaam wote, kwanza tujitahidi kufanya usafi kwa nguvu zetu zote katika maeneo yote ambayo tunaishi. Tujitahidi kuilinda amani yote katika maeneo yetu yote ambayo tunaishi. Tujitahidi pia kuongeza ustaarabu katika baadhi ya maeneo kwa kuto kupiga kelele nyingi ambazo zinaweza kuwa si rafiki kwa ugeni ambao pia unakuja. Lakini zaidi tujitahidi kuwakirimu wageni wetu kwa kuto kuonyesha kauli mbovu, kwa kuto kuonyesha tabia mbaya, ili wageni wetu watakapoondoka basi waondoke na taswira kuwa nchi yetu iko na watu ambao wanaweza kustawisha taifa na wakalisimamisha taifa la Tanzania kiuchumi.
Mpaka sasa kama mnavyoona, kumbi zote zitakazohusika na mkutano huu zimekamilika. Tumekwisha paka rangi, tumekwisha angalia furniture zetu zote. Tunaamini kabisa ya kwamba nchi zote za Afrika zitakazofika watahitaji kupata taarifa katika lugha zao. Kwa vifaa vya kufanya tafasiri vyote viko tayari. Ndani ya kumbi zetu vifaa vyote vya sound na equipment zingine zinaendelea kuandaliwa, na tumekubaliana by leo jioni tutatesti kila kifaa ambacho kitatumika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ridhaa yake ameagiza taasisi zake. Hapa tuna mpaka magari ya emergency ya masuala ya afya. Medical equipment zitakuwepo. Ulinzi umeongezwa. Taa za barabarani zitawashwa. Kwa hii inadhihirisha kiasi gani tumejipanga kama mkoa na kama taasisi kuhakikisha kwamba wageni wetu wanapoingia hapa basi waondoke na ile asante ya Kitanzania ili na siku nyingine waweze kuichagua Tanzania katika mikutano. Naomba niwashukuru sana kwa mkutano wa leo na niwape taarifa ya kwamba tuko tayari kama Tanzania, tuko tayari kama mkoa na tuko tayari kama Julius Nyerere International Convention Center ili kuwakaribisha waheshimiwa viongozi wa nchi na Watanzania wenzetu ambao tunakuja kuionyesha Afrika nini ambacho Tanzania inakitoa katika uchumi huu wa utalii wa mikutano. Karibuni sana.